Oh, Lord, I give you praise.
Pia kumkaribisha Mr. and Mrs. Stanslaus Amuri kwa ajili ya kufunga ndoa.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Mwezi wa 7 tarehe 8 ni siku ambayo nimefunga ndoa katika madhabahu hii. Haikuwa kazi rahisi, lakini kwa neema tu. Pendo. Bwana Yesu asifiwe. Katika Zaburi 108 mstari wa 13 maandiko yanasema, walinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana amenisaidia. Ndoa yangu ilikuwa na changamoto sana tena sana, maana katika familia sisi wazazi tuko 10, lakini katika watoto 10, yani likitokea tatizo baya ama zuri, lazima wanasema yule ni mgonjwa mgonjwa, yani inamaanisha ni mimi. Nilikuwa naumwa sana tena sana, lakini baada ya kukanyaga katika madhabahu hii nimemuona Mungu. Sasa zamani walikuwa wananijua kwa magonjwa magonjwa, lakini baada ya kuingia madhabahu hii wananijua kwamba katika ukoo ni kijana mdogo ambaye ameingia madhabahuni kufunga ndoa ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kweli kwa sababu ile matatizo nilikuwa napitia si mpango wa Mungu, ni wanadamu tu. Kwa hiyo baada ya kutangaza kwamba nimeenda kulipa mahari natarajia kufunga ndoa, vikwazo vikainuka. Kwa nini kijana mdogo kama huyu aende akalipe mahari kabila lingine, alafu aende akafunge ndoa katika ukoo wote hakuna kijana kama akafunga ndoa? Lakini nikasema kwa sababu sifanyi hivi kwa sababu ya kufurahisha mwanadamu, ninafanya kwa sababu ya kumfurahisha Mungu. Kama Mungu amependa liwe na litakuwa tu. Kweli vipingamizi vilikuwa vingi, shida zilikuwa ni shida mno yani, lakini Mungu amenisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ikafika kipindi nilikuwa natumiwa mpaka roho za mauti ili nisifunge ndoa, lakini Mungu amesaidia. Lakini katika changamoto hizi nilikuwa nashuhudia kwamba kuna watu wananiombea. Mama, ubarikiwe sana. Mambo yanakuwa vizuri. Simuoni mama ni wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Mama, ubarikiwe sana kwa kutuombea. Pia nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa mchungaji wangu, msajili wa ndoa, Mchungaji Manumbu. Ametufundisha vizuri mwezi mmoja, amekuwa karibu na sisi na kuhakikishia mchungaji yale aliyotufundisha tunayafanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Pia nashukuru wachungaji wote walikuwa pamoja nasi. Pia namshukuru sana kiongozi wa vijana Damas pamoja na viongozi wengine. Kwa kweli wamekuwa pamoja nasi tangia mwanzo mpaka mwisho. Yaani kiongozi Damas kwa kweli ana upendo. Yaani kama mtu kwa anamsumbua nimemsumbua sana tena sana. Pia nashukuru vijana wote wa Mlima wa Moto kwa kujitoa kwa maombi hata kwa chochote. Nashukuru sana. Pia namshukuru dada Ines.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu ametusaidia tuweze kufunga ndoa. Namshukuru pia akanipa mume mzuri.
Makofi jamani.